Watu wangu, nami nitanena, mimi nitakushuhudia Israeli, mimi ndiye niliye Mungu, Mungu wako. Mungu akasema, anawatangazia wale waliofanya agano naye kwa njia ya sadaka. Mungu anasema kwamba sikieni enyi watu wangu, wale ambao wamefanya agano na Mungu kwa njia ya sadaka, nami nitanena. Sikieni enyi watu wangu, nami nitanena, mimi nitakushuhudia Israeli, mimi ndimi niliye Mungu, Mungu wako. Yaani Mungu anasema mimi nitakushuhudia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Mungu atakushuhudia kwamba yeye ndiye Mungu, alafu akasema Mungu wako. Mimi ndimi Mungu, Mungu wako. Yaani kwamba Mungu amesema kwamba mimi ndimi Mungu, yaani anajitangaza kwamba yeye ndiye Mungu, alafu ni Mungu wako wewe. Kwa hiyo Mungu anaitwa Mungu wako. Yaani kwa mfano Mungu anajitangaza kwamba mimi ni Mungu wa Peter. Mimi ni Mungu wa Ana. Mimi ni Mungu, yaani analitaja jina lako pale. Yaani kama Mungu anavyojulikana, Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo, katika ulimwengu wa roho Mungu anajitangaza kwamba mimi ni Mungu wako. Alafu amesema yeye atashuhudia. Yaani kukiwa na mambo yanafanyika, Mungu atajidhihirisha na kuwaonyesha wanadamu na kuwaonyesha watu wengine wa Mungu kwamba mimi ni Mungu wa fulani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Hiyo ndio faida ya kufanya agano na Mungu kwa njia ya sadaka.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Tuombe. Shika sadaka yako mkono wa kuume. Baba, tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya sadaka hizi. Nami sasa kwa nguvu na mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu nakomboa na kusafisha na kutakasa sadaka hizi kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ninazitenga sadaka hizi na maagano yote ya pesa, chuma ulete, ufilisi na vunavuna. Baba, ninafuta serial namba za kipepo, ninafuta picha, chapa, ishara na alama zote za kipepo zilizofanywa kwa kupitia sadaka hizi kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tazama yako mengi ambayo tumenena kwa kupitia sadaka hizi, nami ninakuomba utujalie sawasawa na haja za mioyo yetu kwa ajili ya utukufu wako, e Mfalme wa wafalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Amen, amen.
Hallelujah.
Amen.
Thank you, Jesus.
Amen.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Amen, amen, amen.
In the name of Jesus, there is power again. In the name of Jesus, there is power again to save your life.
There is power again. The power of the Lord. The power of the Lord. The power of the Lord. Power of the Lord. The power to reach in heaven. The power to take the kingdom. The kingdom, the kingdom of God by force. The power of the rapture. The power to heal you. The power, the power of the Lord. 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 The power to reach in heaven. The power to take the kingdom. The kingdom, the kingdom of God by force. The power of the rapture. The power to heal you. The power, the power of the Lord. There is power again. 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 Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, thank you, Jesus. Thank you. Thank you, Lord Jesus. Tunaweza kusimama. Baba, tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya neema ambayo umetupa kuja tena mbele zako, madhabahuni pako, mezani pako, kula na kunywa mbele zako. Nami sasa kwa nguvu na mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, ninakomboa na kusafisha na kutakasa watumishi wako na watoto wako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, na kila eneo ambalo adui amepata uhalali kwa ajili ya kuwashikilia wasiweze kufunguliwa, wasiweze kufanyika kuwa wanafunzi wako, wasiweze kukutumikia, wasiweze kufurahia wokovu wao. Bwana Yesu, ninaachilia damu yako ipite na kuwafungua na kuwakomboa sasa nafsi zao, mioyo yao, masikio yao ya kiroho yaoshwe na kufunguliwa, watakaposikia neno lako waweze kulipokea, kulikubali na kulitii. Bwana Yesu, ninaombea neema hiyo, ninawapatanisha pia na neno lako.
Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, na kila roho ambayo inaleta uharibifu kwa watu wa Mungu, kila roho ya mpinga Kristo, roho ya mafundisho ya uongo, roho ya uasi, roho ya mizaa, ninapiga, ninaziangamiza kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti, na ninaamuru kila pepo mchafu, kila mzimu, kila jini, kila pepo, kila Freemason, kila miungu ya shetani, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, ninawatangazia hamna mamlaka, hamna sehemu katika mioyo ya watoto wa Mungu na watu wa Mungu. Nami sasa ninawaapisha kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, paka mahali hapa katika jina la Yesu. Paka, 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 paka kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninawatamkia mioyo yenu ifanyike kuwa udongo mzuri, ipate kuzaa matunda moja 100, moja 60 na moja 30 katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Amen.
Amen, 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 amen.
Thank you Jesus. Hallelujah.
Amen, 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 amen.
Hallelujah.
Amen, amen.
Yesu ni mwema.
Amen.
Thank you Lord Jesus.
Amen, amen.
Bado tuko kwenye somo letu linalosema enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Somo letu linatoka kwenye kitabu cha Mathayo, Mathayo 28 na mstari wa 18. Mathayo 28 mstari wa 18. Mathayo 28. Mathayo 28 mstari wa 18. Ninasoma kwa jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa neno la Mungu linawaagiza mitume wa Bwana Yesu Kristo waende ulimwenguni mote wakawafanye mataifa kuwa wanafunzi, pia wakawabatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tena wakawafundishe kuyashika yote. Bwana Yesu hajasema wayashike baadhi, kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi mpaka mwisho wa dahari au mwisho wa dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Bwana Yesu alikuwa anahitaji watu wafanyike kuwa wanafunzi, wasifanyike kuwa makutano, wasiwe watu wa kujaajaa tu kanisani, bali wawe watu ambao wanalitii neno la Mungu, wawe wanafunzi. Akasema muwafundishe kuyashika yote niliyoamuru. Yapo mambo ambayo Bwana Yesu ameamuru yashikwe, yafundishwe na yashikwe. Kwa hiyo yapo mafundisho yanayoitwa mafundisho ya Bwana Yesu Kristo, Ndio maana tukaenda tukaanza kuangalia kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 5 mambo ambayo Bwana Yesu alianza kuyafundisha. Mafundisho ya Bwana Yesu yanaitwa mafundisho ya Bwana Yesu. Hayo ni muhimu sana kufundishwa katika kanisa na watumishi wa Mungu, na hayo ni muhimu sana kwa watu wote wa Mungu kuyajua na kuyapokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Jambo muhimu sana ni watu wa Mungu kupokea, kuyapokea, yani wasiyakatae, wayapokee, kwa sababu ni mafundisho ya Bwana Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Swali ninauliza, naliuliza kanisa, nauliza wasikilizaji, je, wewe umeyapokea mafundisho yake Bwana? Wewe umeyapokea mafundisho yake Yesu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kuna watumishi fulani wa Mungu zamani Tanzania waliimba wimbo. Wimbo wao ulikuwa unasema sauti ikatoka, na ndio wimbo uliobeba jina la album. Sauti hii, sauti hii, sauti hii, sauti ikatoka. Sasa hawa watumishi walikuwa wanasema, wakauliza swali, je, wewe umeyapokea mafundisho yake Bwana? Je, wewe umeyapokea mafundisho yake Bwana? Mafundisho yake Bwana ukisoma kwenye Mathayo sura ya 5, Mathayo sura ya 6, Mathayo sura ya 7, kuna mafundisho yake Bwana Yesu pale. Je, wewe umeyapokea? Katika mafundisho yake kuna jambo la ukamilifu. Je, wewe umekubali mwanadamu anaweza kuwa mkamilifu kama Bwana Yesu alivyosema? Kwa hiyo kama umekubali inamaanisha kwamba umepokea. Kama unakataa inamaanisha kwamba wewe hujayapokea mafundisho yake Bwana Yesu. Bwana Yesu alisema tufanyike kuwa wanafunzi. Kama wewe sio mwanafunzi ni makutano, maana yake wewe hujapokea mafundisho yake Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu akafundisha habari za wema. Akasema mtendapo mema msifanye kwa ajili ya watu wawatazame. Je, wewe umeyapokea mafundisho yake Bwana? Haya yanayofundishwa mafundisho ya Yesu kwenye somo letu hili la enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Je, wewe umeyapokea? Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Tumeagizwa tukabatizwe kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ambalo jina hilo la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, siku ya Pentekoste mitume walifunuliwa kwamba jina hilo ni jina la Bwana Yesu Kristo. Je, wewe umebatizwa kwa jina hilo la Bwana Yesu Kristo? Kama hujabatizwa kwa jina hilo, inamaanisha kwamba wewe hujayapokea mafundisho yake Bwana Yesu.
Amen, amen.
Na kama hujayapokea mafundisho yake Bwana Yesu Kristo, umeyapokea mafundisho ya nani? Usiseme ya mtumishi wa Mungu yule. Hujapokea mafundisho yake yeye mtumishi wa Mungu yule. Sehemu yoyote kama hujapokea mafundisho ya Yesu, maana yake kwamba umeyapokea ya shetani.
Amen, amen.
Ni wazi. Unajua injili ni inaonyesha nuru na giza liko wapi. Neno la Mungu linaonyesha nuru na giza. Kama wewe walikubatiza wakasema tunakubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, hawakulitaja jina la Bwana Yesu Kristo, kwa sababu Yesu mwenyewe ameagiza ukabatizwe kwa jina la Baba. Yaani wewe katika kubatizwa ubatizwe kwa hilo jina.
Hilo jina ni la Baba, Mwana na la Roho Mtakatifu. Sasa aliyekubatiza wewe hakulitaja hilo jina, inamaanisha kwamba wewe huyo aliyekuja kubatiza amepokea kwa shetani, kwa sababu hakulitaja lile jina ambalo Bwana Yesu ameliagiza watu wakabatizwe kwa jina hilo. Kwa hiyo kama ni askofu, kama alikuwa mtume, kama alikuwa nabii, kama alikuwa mwinjilisti, kama alikuwa ni mwalimu, hawezi akawa zaidi ya neno la Mungu. Neno la Mungu liko wazi. Mtume Petro alipojazwa Roho Mtakatifu kuonyesha kwamba jambo hilo alikuwa na wasiwasi kwamba labda Petro alikuwa hajaelewa vizuri, labda Petro alikuwa labda amepotea sehemu fulani, lakini Mtume Petro, neno la Mungu linasema alikuwa amejaa Roho Mtakatifu, yaani Roho Mtakatifu hajapungua hata kidogo, kajaa. Alipokuwa amejaa Roho Mtakatifu, wale wakuu wa makuhani, wale Mafarisayo wakaenda kwa kina Petro akasema, sasa tutende nini ndugu zetu? Mtume Petro akawaambia, enendeni nyote mkabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo. Nendeni nyote, sio baadhi yenu mbatizwe kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wengine mbatizwe kwa jina la Yesu. Wote nendeni nyote, nendeni nyote, nendeni nyote, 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 nendeni nyote mkabatizwe kwa jina lake Bwana Yesu Kristo. Mafundisho ya Bwana Yesu yanasema watu wote waliookoka, kila Mkristo hapa duniani ni lazima abatizwe kwa jina lake Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Je, wewe umeyapokea mafundisho yake Bwana? Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Mimi kama mimi katika kuitafuta haki ya Mungu nimebatizwa mara nyingi na watumishi tofauti, lakini kwa sababu nilikuwa sijafikia kwenye ule ukamilifu wa ubatizo, nikaendelea, nikasema, nikasubiria mpaka muda, yaani kila napomaliza kubatizwa, sio kwamba sisikii nguvu za Mungu zinakuwepo kama kawaida, kama Musa alivyopiga mwamba, maji yalikuwa yanatoka kama kawaida. Kwa najisikia zile furaha kwamba najisikia mwepesi nini, mambo experience zote za ubatizo nazisikia kama kawaida. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna nguvu kwenye maagizo ya Mungu. Hata kama hujayafanya vizuri, nguvu inakuwa ipo bado. Sasa kwa sababu sio mtu tu ambaye ninatakiwa nifate kila jambo, Mungu aliruhusu nipite huko kwa makusudi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Mpaka ulipofika muda Mungu anataka kunituma, akaniambia bado hujabatizwa. Nikashangaa. Akaniambia ubatizo nilioagiza ni huu kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo tafuta mtumishi wa Mungu ambaye amebatizwa katika mto kwa jina hili, yeye ndiyo akubatize kwa jina hilo. Nikatafuta watumishi wa Mungu ambao wamebatizwa, kila anayekutana naye nakutana naye ana vitu vyake vingine. Mwingine kabatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo, lakini kabatizwa kwenye swimming pool. Kwa hiyo nikatafuta paka nikampata mtu ambaye amebatizwa kwenye mto kwa jina hilo la Bwana Yesu Kristo, akanibatiza ili mimi niweze kuwabatiza watu kwenye ubatizo mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Baada ya jambo hilo nikabatizwa. Sasa mimi binafsi nimeyapokea mafundisho yake Bwana Yesu Kristo, nimeyapokea. Nina furaha tele, nina amani tele. Yaani sasa hivi wakisema mbinguni kwamba nani ambaye amebatizwa pale duniani, nina ujasiri wa kwenda mbele za Mungu na kusema mimi nimebatizwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Na mtu yoyote akija akizungumza habari za ubatizo, Bwana Yesu asifiwe,
Amen, amen.
Na mimi ninakuwa nimo. Yaani hakuna ubatizo sahihi kama huu. Yaani hakuna tena usahihi zaidi ya huu. Kubatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo kwenye mto. Yaani wakija na maswali, wakija na kila kitu. Yaani wewe kwa mfano sasa hivi wakisema haya waliobatizwa, wewe ukienda utaambiwa wewe bwana ulibatizwa kisimani, wewe sio mtoni. Wewe ulibatizwa walisema kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, hawajasema kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Sasa ukiniweka mimi hapo kila sehemu, mimi ninakuwa na fiti kwenye ubatizo kamili, ubatizo kamili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nimeyapokea mafundisho yake Bwana. Haya ni mafundisho ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Sasa Bwana Yesu akasema, mkawafundishe yale yote ambayo nimewaamuru, na tazama mimi niko pamoja nanyi mpaka mwisho wa dahari, yaani mwisho wa dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Sasa Bwana Yesu akafundisha hapa mambo mengi tumeyasoma kwenye Mathayo sura ya 5, tukafika Mathayo sura ya 6, na mara ya mwisho tulizungumza habari. Ngoja tusome tena Mathayo sura ya 6 kuanzia mstari ule wa 5. Nasoma kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasoma kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ambalo ni jina la Yesu. Haleluya. Tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wanapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Emeni nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Halo, acha kucheza. Sasa hapa Bwana Yesu, mara ya mwisho nilikuwa nazungumzia mahali hapa. Bwana Yesu akasema tena, nyinyi mnaposali, yaani mnaposali msiwe kama wanafiki. Msisali ili muonekane na watu. Usifanye vitu ili uonekane na watu, fanya vitu kwa ajili ya kuonekana na Mungu ili upate thawabu. Bwana Yesu akasema hao wanafiki kwa kufanya hivyo wamekwisha pata thawabu yao. Yaani maana yake wamekwisha jipatia thawabu wao wenyewe. Kwa maana hiyo, kama wamejipatia thawabu wao wenyewe, Mungu hawapi thawabu yoyote, yaani hawana kitu kwa Mungu. Yaani wewe ukifanya maombi yako mbele za watu ili uonekane, kwa ajili ya waonekane na watu, yaani wewe hupati chochote kwa Mungu, hata maombi yako sifuri, yaani hayafiki kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kanisani hapa, anaishia hapa kwenye hili dari. Yaani maombi yako wewe umbali wake anaenda anaishia hapa tu. Bwana Yesu asifiwe. Mbinguni hayafiki. Yaani ukifanya jambo lolote kwa ajili ya kutazamwa na watu, basi ujue kwamba katika jinsi hiyo wewe haupati thawabu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Sasa Bwana Yesu akasema, bali wewe usalipo ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako usali mbele ya Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Yaani wewe unapotaka kufanya maombi au unapomwomba Mungu, unaposali, ingia kwenye chumba chako cha ndani ufunge mlango wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haimaanishi kwamba kama wewe labda unafanya kazi utoke uende ndani kwako chumbani uingie ufunge mlango pap ndio uombe. Haimaanishi hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Lakini katika jinsi ya kimwili unaweza ukafanya hivyo, sio mbaya. Ili unajua kwa nini Bwana Yesu amefundisha uingie ndani kwenye chumba chako na ufunge mlango? Bwana Yesu asifiwe. Unapoomba ni lazima uombe kwa imani.
Unapoomba ni lazima ujue haya mambo ninayoongea naongea na Mungu. Kwa hiyo ni lazima ukae kwenye faragha, kwenye siri, lazima uingie katika ulimwengu wa roho, kwa sababu mambo ya roho ni ya sirini, sio ya wazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima uwe sirini, yaani sio kila mtu aweze kukuingilia ingilia au kukusumbua wakati unaomba. Unaweza ukawa ndani ya gari, hata kama ni basi, ukiwa uko sirini,